Pangu pia niseme ni wakati wa sasa wa upinzani kumwacha Mheshimiwa John Pombe Magufuli afanye kazi. Afanye kazi ambayo anaifanya sasa hivi. Sasa hivi sisi watu wa Kilimanjaro, mimi natokea Kilimanjaro wilaya ya Moshi vijijini, sisi tunafurahia. Na ndio moja ya sababu ambazo zilifanya nikahama Chadema. Tunafurahia. Wiki iliyopita Mheshimiwa Waziri Mkuu amezindua train. Hii train ambayo inatoa mzigo kutoka Tanga kuleta Moshi. Tumeipokea. Haya mambo yasingekuwepo. Mtu ambaye amefanikisha ni John Pombe Magufuli. Hebu tumwache John Pombe Magufuli afanye kazi. Tuache kumtafuta kwenye mambo ambayo hayana tija. Na nimesikia mwisho amekuja kuzungumza habari ya vitu ambavyo havihusiani kabisa. Anazungumza habari ya Nape, habari ya Kinana na Nape na kudukuliwa kwa Nape na Kinana. Nchi zote duniani zina kitu kinaitwa National Intelligence na National Security. Na ndio maana kuna vitu vinaitwa kama WikiLeaks, mmezisikia. Hizi National Intelligence na National Security zinafanya kazi yake, zinafanya kazi yake. Sasa Mheshimiwa Kubenea, hatuwezi kuacha watu wanazungumza kwenye vyombo, wanazungumza hovyo hovyo kwenye simu, alafu wakidukuliwa wanalia. Wasilie sana. Kama wanasema sio wao, sio, wanaamini sio wao, wana sehemu ya kwenda kulalamika. Kama wanasema hiyo huko kudukuliwa sio mimi, haya maneno sio ya kwangu, ni maneno ya mtu mwingine, wana sehemu ya kwenda kulalamika. Lakini kama ni wao, wanyamaze kimya. Kwa sababu kwanza serikali hii ina uvumilivu sana. Huko kudukuliwa kwa Nape akiongea na Mheshimiwa Kinana, ndugu zangu, kwenye nchi nyingine kama Kenya au sehemu nyingine, hiyo inaitwa treason. Ingekuwa ni Uganda, hapo ni treason case tayari. Maana yake kuna kitu mnachomtafuta Mheshimiwa Rais wa nchi hii. Kwa hiyo ingeweza kwenda kwenye kesi ya treason moja kwa moja. Lakini kwa sababu nchi hii ina watu wastaarabu, watu wamesikiliza ule udukuzi, wamenyamaza kimya. Ameona watu wakae kimya ili watu wasonge mbele na mambo ambayo yana tija zaidi kuliko yale ambayo sio na tija zaidi. Lakini kibaya zaidi sasa, Mheshimiwa Kubenea anasema kudukuliwa kwa kunawezekana Mheshimiwa Mkapa akadukuliwa akiongea na Kimada. Sasa huyu ni kiongozi ambaye ni mbunge, hatutegemei aanze kuzungumza, anamzungumza rais mstaafu, anamzungumza kama anazungumza watu wa Manzese au watu wa Ilala au anazungumza na watu wa Kinondoni. Anazungumza na kiongozi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Mheshimiwa Mkapa. Huwezi unatuaminisha kwamba ni mtu wa vimada. Ni mtu wa vimada. Kwa hiyo atadukuliwa akiongea na Kimada, atadukuliwa Rais Mwinyi, atadukuliwa akiongea na Kimada. This is shameful. Tufike mahali sasa sheria zingine zitungwe sasa za kuangalia aina ya wabunge tunaenda nao bungeni. Kwa sababu wao wanaotunga sheria ndogo ndogo, turudi sasa kwenye sheria ndogo iangalie wewe mbunge ni mtu aina gani, una uropokaji wako ukoje, elimu yako ikoje. Tusione wabunge tu wanakwenda tu, sababu tutaruhusu wabunge wengine waropokaji watakwenda bungeni wataenda kuropoka mambo ambayo si ya msingi. Na namshukuru Magufuli analiona hili, ameliona na umeona sasa hivi anakwenda vizuri. Hata maamuzi yake ni nani anakuwa waziri, nani anakuwa naibu waziri, ni watu ambao kidogo wana voko na watu wanaoongea masuala ya mazuri ya kisiasa. Namshukuru, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya.